Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu, baraka pamoja na rehma ziwe juu yako ndugu mtazamaji. Tunaendelea na umuhimu wa maadili kwa mwalimu pamoja na nidhamu kwa mwalimu katika kumsaidia mwanafunzi, lakini umuhimu wa maadili na nidhamu ya mzazi katika kumsaidia mtoto wake kwenye mambo ya ujifunzaji. Tuko kwenye hoja namba 4 ambayo tunasema maadili hujenga heshima na mahusiano bora katika jamii. Haya maadili tunaongelea maadili ya mzazi na maadili ya mwalimu. Mtaalamu mmoja wa elimu anaitwa Neil Noddings mwaka 1984 aliwahi kusema, "The aim of education is to produce competent, caring, loving and lovable people." Maana yake nini? Kwa elimu inajenga, inalenga kuunda watu wenye uwezo, lakini pia wenye kujali wengine. Mfano halisi, mwalimu mwenye maadili anawasikiliza wanafunzi, anajali kuwasikiliza, huwajali wenye wanafunzi wenye matatizo na kuwatengea muda, lakini hutumia lugha ya heshima. Lakini tabia mbaya sasa za mwalimu ni ile kumdharau mwanafunzi. Hivi mwalimu unamdharau mtoto mdogo, unamdharau mwanafunzi, hata nikiwa ni mtu mzima, kesho huyu ndio mwakilishi wako, unamdharau. Lakini tabia nyingine mbaya ni kuwanyanyasa wanafunzi. Kuna baadhi ya walimu, kuna wakati nawaza nafikiria, sasa huyu mwalimu ambaye anamnyanyasa mwanafunzi, huyu ni mwalimu wa namna gani? Lakini pia kutumia lugha kali au matusi, unamfundisha nini? Tumeshasema mwanafunzi anajifunza kwa yale unayonena na yale unayotenda. Hayo ndio unamfundisha, kwa sababu anayaona kwa macho, anasikia kwa masikio, ambayo ni nyenzo za kumfanya mtoto au mwanafunzi aweze kujifunza. Lakini kuna tabia mbaya za mzazi, kutomheshimu mtoto. Hata watoto wanapaswa kuheshimiwa. Kumpiga kupiga takiasi. Kuna wazazi hata na walimu wanaamini fimbo ndio mwalimu pekee, aongei naye, amkanyi, amuonyi. Lakini akifika kwenye kupiga sasa, apige kwa ajili ya kusaidia, yeye anapiga ili aumize. Hapo haujengi, haufundishi. Lakini kutumia lugha kali au matusi, kuna wazazi pia nao lugha zao kwa kweli ni hovyo. Lakini kuwa na tabia ya ukatili kwa wengine. Kuna wazazi wakatili kweli kweli. Sasa unapokuwa na tabia za namna hiyo kama mzazi au mwalimu, madhara yake ni nini? Madhara yake kwanza ni kujenga chuki, kumsaidia mwanafunzi kujenga chuki dhidi ya shule. Ukiwa na tabia hizi, mwanafunzi anakuwa na chuki kweli kweli. Mwanafunzi anapoteza kujiamini, lakini mwanafunzi pia anakuwa na tabia mbaya ya ukatili kwa wengine. Kuna wanafunzi wakifika shuleni wanatambulika. Yaani ukisikia mwanafunzi mwingine analia, unajua kuna wanafunzi, yaani hapo hapo unasema darasa gani lile? Nani kakupiga? Ni fulani. Yaani mpaka mnamkalili kwa sababu ya tabia za walimu wao, wanapiga sana wapita kiasi, wazazi wao wanapiga sana, hawawaheshimu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanamtengeneza mwanafunzi mwenye tabia ya wazazi na mwenye tabia ya walimu. Kwa hiyo lazima tubadilike, mzazi pamoja na mwalimu, kwa sababu tabia zetu kwa pamoja ndio zinawajenga wanafunzi au zinawajenga watoto wetu. Asante sana kwa kunisikiliza.